Hau huyu hapo unamjua? Ndio. Ehe. Ulimhubiria, sijui ndo uanze uongo. Kamera inaonyesha pale. Ati niliogopa kusema, maana niliona nikisema watanipiga mawe. Kina Petro, kina Stefano, kina Bartimayo walikangwa kama samaki. Unavyomweka samaki kwenye mafuta, wakakaangwa, lakini walimtetea Mungu wakisema, Mungu wewe ni Mungu, utabaki kuitwa Mungu. Leo ni waogopa wanadamu, nishindwa kumtii Mungu. Alafu mimi nitaenda kusemaje? Maana ukweli mimi huwa nasema Mungu ana kusudi. Maana bila kusudi ni ngumu sana kufunuliwa. Alihisi wenda kuna njia nataka kuingia. Ndio maana akasema wacha nimuoneshe huku na huku. Wakati ule kwenyewe bado sijaokoka sasa. Usiku nililala. Karatasi ya kwanza iliyokuja mikononi, mkono wa kuume ni huu. Nilipokea karatasi nikaisoma, imeandikwa mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi. Karatasi ya pili ilikuja kwenye mkono wa kushoto, nikasoma, imesema hivi, shetani audanganyaye ulimwengu. Kisha sauti ikasikika inasema, chagua sasa kati ya mbingu na kuzimu. Nikaitazama karatasi hii iliyokuwa mkono wa kulia, nikaona watu wana amani, wanafurahia, wanashangilia. Nikaipenda sana ile karatasi. Nikachukua hii karatasi, nikaona watu wana magonjwa, wanapigana, wanauana, wamelazwa, wanapumulia oxygen. Wow. Nikaitupa. Nilipoitupa nikaambiwa, hapo nilikuwa na miaka 12. Sijui chochote, maana mimi nimezaliwa familia ya upagani. Baba pombe, pombe ni pombeke. Kwa mlevi, mlevi sana. Kama nasikia walevi wanakunywa mpaka na suruali, ndo baba yangu. Simsemi mabaya, lakini nasema ukweli. Kwa hiyo sasa wenda Mungu aliona huyo mtoto wa mlevi huyu, neema na ikamwangukie. Sasa nilivyoitupa, roho yangu ikawa inatamani nipate kanisa. Nikitaka kwenda kanisani, shughuli zina Bwana Bwana. Yaani unatamani kuingia huku, shetani linakuvuta. Ikaja kwenye utoaji. Unapewa sadaka, unafika kule unaanza kula pipi. Jamani, utoto ni kazi. Unatoka unatafuna unatafuna. Haya, wao kama wamekupa 1000 unaenda kutoa 100. Mungu anaangalia tu vituko. Mnavutana. Kwa hiyo kina mama wenzangu, kina baba, kadiria mwanao, mfundishe utoaji. Siku nilipotoa nikajiuliza njiani, hivi mimi nitabadilika mpaka lini? Mbona watoto wenzangu wakipewa hata 10,000 wanaenda kuitoa? Hivi mimi Mungu nina nini? Yaani najijadili mwenyewe, najihukumu. Natembea hivi Mungu, hivi mimi nitakuwa na akili sawa sawa? Mungu, hivi ile hela nilipewa shilingi 2,000 nikatoe mimi mwenyewe, nilichota maji kwamba nikatoe. Kwa nini? Nikasikia uchungu mkubwa sana. Sasa nikasema Mungu nisaidie. Nikapata kibarua, nikafua, nikafua, nikapata hela. Nikasema hii imekuwa nikigusa tu kwenye kapu nikaitoa pesa yote, jua kwamba shetani utanipata. Niko mwenyewe hapo, yani najihukumu mwenyewe, nazungumza. Kumbe kuna watoto wanafanya matendo, wanajihukumu wenyewe. Wanajiuliza hivi, kwa nini niwe nafanya hivi kila siku? Basi nikaenda yani wakati ule naenda kuitoa, ninaelekea madhabahuni, huku mtu kama ananivuta, usiende kutoa, unakumbuka zile juisi ziko kule na mandazi na vitumbua. Mimi naenda tu, naenda nasema nakwenda huku nina vitu, nakwambia tuna mara nasimama, watu wamepanga foleni. Sijui nataka namsikiliza huyu shetani yuko kazini anazungumza. Ananishawishi maneno ya kunibembeleza, bwana, ukienda ukanunua pipi njaa yote itaisha, alafu wewe, yani wewe acha kabisa. Nikamwambia shetani imetosha. Kaenda kaidumbukiza, ikawa mwisho wa kula zaka mimi. Ikawa mwisho. Leo wewe mfanya biashara uko mahali hapa, mpendwa mwenzangu, uko mahali hapo unafanya biashara, unapata faida, Kutoa ninakwambia, we unaenda kumtolea mchungaji. Unaona shetani alivyo. Acha bwana, unajua ukienda kuchukua biashara ukauza utapata faida. Kwa nini usinunue nyama? Kwa nini usiwanunulie kuku watoto? Kwa nini ile nguo ilipita dukani? Maskini anaenda kununua, ufahamu mchache. Alafu kule kuzimu shetani anakunywa bonge la Pepsi, anashangilia tumemkamata mlokole mwizi wa zaka. Ehe, hawezi kumuona Mungu. Anakunywa Pepsi ya baridi. Pepo huyo. Tii neno la Mungu. Mtiini Mungu, mpingeni shetani na atawakimbia. Wewe baba, mama unayesikia sauti, yawezekana hizo tabia nilizozungumza unazifanya. Chukua maamuzi sasa, kabla ya giza, kabla ya giza neno halijafika, kabla ya hukumu, utengue kauli mapema. Baada ya maisha haya yako maisha mengine, na baada ya kifo ni hukumu. Hukumu ipo, jehanamu ipo. Maisha yetu tunayoishi, acha kumzoea Mungu. Watu wanamzoea Mungu. Yaani nimeona mwinjilisti unahubiri YouTube, alafu jamani, yani wewe basi. Mimi sitaki uniheshimu, ila ninataka kumwangalia aliye juu, aliyenitoa kwenye nchi ya kule Misri. Nilikuwa na magonjwa, nilikuwa na shida, niliachwa na mama yangu nina miezi, lakini nikapatwa magonjwa. Watu wakawa wanakuja nyumbani wakisikia tu kengele ya msiba, wanakuja breki ya kwanza nyumbani. Hey, yule mtoto bado yuko anapumua. Baba anasema bado yupo. Wanaondoka. Wanasikia kengele, maana wanajua kwamba, walijua kwamba sitapona, walijua kwamba sitaishi. Ngoja nikwambie, Mungu anaweza kukutengenezea njia toka ukiwa mdogo. Yaani unaumwa mpaka watu wakasahau mwaka wangu, wakasahau tarehe niliyozaliwa, wakasahau, hawajielewi mpaka hapa ninapozungumza. Nimebabia miaka, sijui miaka yangu sababu ya maradhi. Mungu anatuokoa. Nilikuwa nisijui ni ugonjwa gani shetani ambao alikuwa nimenitupia, lakini Mungu mwacheni aitwe Mungu. Yaani mtu unaiva kama papai au parachichi. Yaani mtu akinisonta hivi na kidole chake kinabaki hivyo hivyo. Hivyo watoto walikuwa wanapenda sana kunitoboa toboa kwa sababu ya yale malazi. Hawakumjua kwamba yuko Mungu ambaye anakutafuta ukiwa bado, atatembea na wewe, atakupitisha kwenye ukame, kwenye shida. Lengo lake anataka shuhuda. Mungu anataka shuhuda. Wakasema kweli huyu anawezekana kupona huyu? Baba mwenyewe cha pombe ataweza kumlea huyu? Wakiangalia dada zangu ni watoto wadogo wadogo wa miaka 8, 7. Hakuna mtu ambaye anaweza kukushika. Ndugu wenyewe wamejitengua. Wanasema hatuwezi kumlea, hatuwezi kufanya hivi. Wakamwachia mlevi. Nashukuru Mungu na ulevi wake alikuwa anatembea na mimi klabuni. Sijui sijari nipaga na pombe, sijui. Anajua yeye. Anaenda huko atakunywa pombe, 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 pombe. Anaenda anakuangusha mpaka unarudi nyumbani una manundu. Mlevi. Kalewa. Lakini Bwana alikuwa anasimama. Maandiko anasema sitakufa bali nitaishi. Maana yake alijua ya kuwa huyu ni wa kuishi. Na ndio maana leo nakuletea habari njema. Nakuletea jina la Yesu Kristo. Mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tii neno la Mungu, itii sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inasema, mwanangu, nitolee, nitumikie. Wanasema mimi sitafanya kazi za kijinga kama hizo. Unamtukana Mungu aliyekuumba. Unamdharau mwamba wa wokovu wako. Walitoa sadaka kwa pepo, si kwa Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu iliyotokea siku zilizo za karibu. Mwamba aliyekuzaa Mungu. Hey. Mungu aturehemu. Mungu atusaidie. Ndugu yangu, mama yangu, baba.
Niko na hubiri, palikuwa sokoni. Niko na hubiri, mama mmoja, nilipoingia kwenye matoleo, mama mmoja akasimama anasema, kazi za kipumbafu pumbafu hizo marufuku, usiguse hapa kwenye nani banda langu. Watu wakamshangaa wakasema, wewe, ina maana kumbe huyu Mungu ni mpumbafu. Jamani, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Lakini sijali jisikiaje, mimi nilimbariki, nikamwambia ubarikiwe mama. Nikapita kwa walio wa Mungu wakatoa. Yeye yule akasema kazi za kipumbafu pumbafu, unaweza kunifanyia upumbafu kama huu, usipite kwenye banda langu. Amesahau kwamba pumzi alionayo ni mali ya Mungu, na Mungu huyo ndo anahubiriwa mahali hapo. Kutubu dhambi, achana na uganga wa kienyeji. Yawezekana ndo lilimkwaza. Mungu anakulinda, Mungu anakupigania. Mchawi haogopi fence ulionayo, haogopi jumbo ulionao, anaogopa mamlaka ya Mungu. Yawezekana una nyumba umeweka fence ya umeme kwamba kuzuia kwamba mtu akishika pale umeandika hatari. Ngoja nikwambie, kwa mchawi anapita, mapepo yanapita. Jina la Yesu tundo kinga imara. Ukisema Mungu wa Israeli, funga milangoni na madirishani. Mimi ni mwanadamu, siwezi kufunga mlango, mimi siwezi kufanya kile. Malaika zako watangulie, watangulie kwenye vitanda, kwenye wanapolala watoto wangu, funika kwa damu yako. Hakuna mchawi anayogusa, hakuna pepo. Lakini leo hapana, tunamwona Mungu kama shemeji yetu. Mazoea wakudanganya danganya Mungu, ukinipa mtoto nitakutolea fungu la 10. Wewe Mungu sio shemeji yako. Umeokoka kwa sababu upate mme, unaokoka kwa sababu upate gari, unaokoka kwa sababu upate mke, unaokoka kwa sababu upate watoto. Lakini ukishawapata, ukiambiwa njoo basi mwanangu atapigwa baridi. Jamani, baridi ni kali sana mwezi wa 8 huu. Hapana, mimi. Umesahau kwamba Mungu anachukia, anaweza kumkatilia mbali. Wanapita pale watumishi wa Mungu, jamani, hatuna kasipika kasipika tuliko nako, sauti zinakauka. Mimi huyu, hiyo biashara siwezi. Upumbavu, unaanza kumuita Mungu mpumbavu. Umesahau. Mwingine anasema eti mimi kwangu wachawi hawawezi kuingia, nina bonge la hirizi liko pale mlangoni na pale kwenye geti. Ngoja nikwambie, huo ni mlango wa mapepo. Mchawi anaingia na kukanyaga na kulalia na kufanya mafiga na kupika. Unaamka mabega yote yanauma. Kinga imara tu ni jina la Bwana. Ukisimama kwenye maombi, ninapeperusha anga la mapepo, ninapeperusha kazi za kuzimu, wanaoniletea ndoto chafu, wanaoniletea ndoto, ninakula nyama kwa jina la Yesu, toka! Hiyo ndoto kama itajirudia. Pepo anaogopa mamlaka, haogopi hizo fensi zenu. Mimi huyu nimeweka ukuta kabisa, yaani mimi huyu sina shida. Shida iko bado, unalala unaota unakimbizwa, utamkuta yuko foka, niachie, niachie, wameshika we. Sasa kama uko na ulinzi na lilizi lako utaota hivi. Mwingine kutwa nzima analala anatafuna mpaka unajiuliza huyu anakulaga manini? Kana kwenye misiba huko yamemkamata.